What's up, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. I go by the name of Talent. Niko Tanzania bana, by the way, namba zangu ziko hapo chini ya video, kama ukinihitaji unaweza kunipigia pia. Na zipo zile external ambazo zinatoka na full plugins. Zimebaki chache sana, hakikisha umenipigia na umepata ya kwako vile vile. Haijalishi huko Tanzania ama nje ya Tanzania vile vile unaweza ukaipata popote pale duniani. Yani nikizungumzia ukiwa Marekani, Canada, Australia, Zimbabwe, Nigeria, South Africa, popote pale unaweza kuipata external ambayo ina full plugin. So leo tuko hapa kuja kuelekeza namna gani ya kupiga beat ya kompa. By the way, bila kupoteza time tutakwenda kuangalia namna gani ambapo tulipiga hizi percussion. Let's go. Okay, unapotaka kupiga beat ya kompa lazima uhakikishe kwamba kiki inakuwa nyepesi na kiki zinakuwa zile za drums, zinakuwa zile ambazo ni simple, sio zile ngumu kama ambazo zinatumika zile za hip hop. Inakuwa very simple, lakini hakikisha pia unakuwa unapata hizi sample za cowbell. So ni muhimu sana. Then kinachofuata hapo, hakikisha umepata stick ambayo tunatumia kama snare. Okay, so then unakuja kumalizia na hi-hat. So then baada ya hapo inakuja conga. So unavyotaka kupiga konga pia hauwezi ukapiga piga tu ili mradi, lazima uangalie muziki unatakaje na ngoma gani inaanza na ngoma gani inamalizia. So kama ikianza nyembamba inatakiwa imalizie nene, kama ikianza nene inatakiwa imalizie nyembamba. So then kwa upande wa percussion hapo tukawa tumemaliza. Actually hatujafanya mixing ya kitu chochote. After hapo tukapiga melody, na melody za kompa lazima ziwe kama 7 huwa zinakwenda zinarudi. Yaani kwa mfano inaimba mwanzo, inaimba ya pili, inakuja ya tatu, inarudi ya pili. Sawa eh? Inaanza ya kwanza, inakuja ya pili, inakuja ya tatu, inakuja ya pili. Something like this. So umeona ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya pili. Lazima ukipiga mziki wote wa kompa lazima kodi ya mwisho iwe hii. Yaani ukianza ya kwanza, ya pili, ya tatu, lazima uje ya pili hapa hapa unapopiga mziki wa kompa, zingatia hilo. Yeah, sometimes zinabadilika lakini ikiwa hivi inakuwa the best zaidi. Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo nilipiga. Unaweza kutumia pia hizi kodi zangu katika kutengeneza muziki wako pia kabla hujaanza kutafuta kitu chako mwenyewe kizuri. So unaweza kutumia hizi pia zikakusaidia katika kupata kitu kizuri. Then baada hapo ikaja hii. Haya hapa ni madude ambayo yanapatikana katika Nexus, hapo katika section ya arpeggios. So hizi ni nzuri sana na zinatumika sana katika mchakato mzima wa kupata ile ladha ya muziki wa kompa. So make sure sana unakuwa unaitumia hizi sana. Zipo za staili nyingi, so inategemea na aina beat ambayo unatumia na unataka ladha ya aina gani, okay? So make sure sana katika beat zako haya madude yanakuwa yanakuwepo. Okay, so then baada hapo ikaja gitaa. So hizi hapa ni muhimu sana kwa sababu hizi ndio zinafanya kupata ile groove ya muziki wa kompa. And then baada hapo kuna hili dude ambalo linafanya dum dum dum. Hili muhimu sana. Ikikosa hili muziki wako utakuwa umepelea kwa kiasi kikubwa. Unaona kama jinsi ambavyo nimelekea reverb kimtindo eh. Kwa kidogo tupunguze low. So tukicheki hapa na vinanda na kwa kitu kama hichi hapa. So na ngoma zetu.
And then baada ya hapo tukaja moja kwa moja katika hizi string. Kwa hiyo ukiachia pamoja na hizi, so ni muhimu sana kutumia string katika muziki kama huu kwa sababu we get some vibe, we get some melodies. So vitu vikiwa vinaimba imba vizuri, vinafanya pia nyimbo inakuwa nzuri sometimes. So muhimu sana. Kwa hiyo kwa pamoja vitu vyetu vina sound kama hivi. Okay, so then tukaja hapa katika upande wa drums, and here we go. So hapa kwenye drums ndio ilienda kitu kama hivi. Okay, ikaja hapa kwenye upande wa bass, and here we go. Kwenye upande wa bass I just use this. Hapa sasa ndo kimbembe kilipo, kwa sababu nimetumia Trilian. This was a really really good bass. Make sure unapata hii plugin ya Trilian because it was sounding very very good, very very well. So na ipo kwa Talent, unaweza kuipata kama hauna access yote kuweza kuipata sehemu nyingine, unaweza kuipata kwangu kupitia namba ambazo ziko hapo chini, au unaweza ukanunua ile external yenye full plugins na hii ipo ndani yake ukaipata bila matatizo yoyote, kwa sababu iko na vipengele hizi zote ni bass. Unaweza kuchagua bass ambayo unataka kupiga. Hakuna bass ambayo utaikosa katika muziki wote ambao wewe unataka kupiga. Na hii ndio bass ambayo mimi nimetumia katika hii beat. And then baada ya hapo katika kitu ambacho kinaleta ladha sasa ya kusema hii ni kompa, and this was katika kitu ambacho kinafanya ionekane hii beat ni kompa, ni kitu kama hicho hapa, ni zile leads. Ona hii hapa nimetumia katika Hemisphere, lakini pia unaweza kutumia katika plugin yoyote ambayo wewe unayo, ambayo unaweza kupata access ya kutumia hizi leads. Hii inaitwa Fat Seed Leads. Zipo katika plugin nyingi, Nexus, Ravit, Purity. Unaweza kuangalia ile ambayo kwako inakuwa the best, okay? So then hii ka sound kama hivi hapa. Nitakuonyesha jinsi ambavyo hapa ndani jinsi inavyoonekana. Okay? So hapa pia unaweza kujitahidi ukapiga ladha ambayo wewe unaona yeah, that's good. So lazima utumie ile ambayo nimepiga mimi, lakini kama pia kwangu imekuvutia unaweza ukaichop kidogo, ukaiba kidogo na ukatengeneza cha kwako, maybe ukanitumia nikasikiliza nikakupa comment mbili tatu, ili uweze kuona kiwango chako kimefikia hapa, kimefikia wapi. So hapa katika drum, yes, nilimalizia na hii. Yeah, so just kuweka ladha. Hizi ni tomato, kachumbari, nini, chumvi chumvi, kuhakikisha beat yako inakuwa haikeri katika masikio ya msikilizaji, no? Yeah. So zani kitu kingine ilikuwa ni hii. Yes, you see this is really Strat guitar. Pia kama huna unaweza kuipata kutoka kwangu, ndio gitaa ambazo zinatumika sana katika kompa, you see. So nikaimix na R20. Okay, hapa nitapenda nifanye hivi.
Okay, tusikilize hapa. Yeah, I like that. Yes, I like that. Tusikilize kwenye sound. Okay, kwenye intro ilianza hivi. Hizi zilikuwa ni bells tu ambazo nadhani zipo katika Nexus. Yeah. Nothing new, nothing special. Okay, so ilienda hivi. Yeah, so it was my feeling, so you can do your way sometimes. Ila unaweza pia ukapiga kitu ambacho maybe unaweza kuona kwako ni kizuri zaidi ya hiki. So no limit on music, okay? So hii ndio ikawa ndio intro yetu baada ya vitu vyote kuelezea. So kitu kingine kipya ilikuwa ni hii hapa. Yo, so just kumfanya msikilizaji aelewe kwamba yeah, kuna kitu kinakuja, kuna kitu kinakuja. So muhimu sana kuwa na vitu kama hivyo katika beat ya kompa. Okay, so tutasikiza beat kuanzia mwanzo mpaka mwisho, then baada hapo mimi nitakuja kuaga. Let's go. Okay guys, thanks for watching bwana. Mimi naitwa Talent all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Na napatikana katika viunga vya Kimara hapa. Kama uko Dar es Salaam unaweza kufika hapa ofisini kwangu ukajipatia huduma yote ambayo unahitaji. Kama uko nje ya Dar es Salaam pia mkoani unaweza kupata huduma vile vile. Zile external zenye full plugins bado zinaendelea kuondoka kama njugu, na nimesema kama uko popote duniani inaweza ikakufikia, hata kama uko Iraq, uko Korea Kaskazini, uko wapi, ndege zipo na zinaweza zikasafirisha external hiyo mpaka zikaweza kukufikia wewe ndugu yangu ambaye umekuwa ukipata shida katika upande mzima wa plugins. Mimi sina ziada, ni Talent nasema hivi, mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Goodbye.